الحامدين والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aya niliyokusomeeni inapatikana katika sura Al-Fajr. Aya hii inapatikana mwanzo wa sura, aya namba 1, aya namba 2 mpaka aya namba 3. Aya hii tuna munasaba nayo sote sisi Waislamu tunajua tuko katika mwezi wa Dhulhijja, ambapo kwa sasa watu wako katika kutekeleza ibada ya hija. Katika Qur'ani, wafasiri wa Qur'ani wanasema katika mwezi wa Dhulhijja, toka unapoandama mwezi wa Dhulhijja, masiku ya maana sana ya muhimu sana katika mwezi wa Dhulhijja ni toka tarehe mosi, tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 10. Na hii hapa ndipo nataka tujifunze kitu. Kwa nini yakawepo haya kuanzia siku ya kwanza ya Dhulhijja mpaka siku ya 10 ya Dhulhijja? Ni masiku muhimu sana haya masiku 10. Aya niliyokusomeeni ni kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema walfajr, ninaapa kwa alfajiri, wa layali na ashr, na ninaapa kwa masiku 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapina jambo isipokuwa jambo lile lina utukufu kwake yeye. Mwenyezi Mungu akiapa kwa jambo, maana yake jambo lile alilolitumia kuapa ni jambo zito. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wal fajr, ninaapa kwa alfajiri, wa layali na ashr, na masiku 10. Wafasiri wa Qur'ani wanatuambia masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwayo, na ndiyo masiku matukufu mno katika ulimwengu wa Kiislamu, ni masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo kiapo hichi walayali na ashr, makusudio Mwenyezi Mungu ameapa kwa masiku 10 yapatikanayo katika mwezi wa Dhulhijja, nayo ni siku ya kwanza ya Dhulhijja mpaka siku ya 10 ambayo ndio siku ya Idi. Kwa hiyo haya ni masiku ambayo ndani yake yamepita kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya masiku haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza masiku haya kwa uzito wake, na kwamba kwa Muislamu aseme la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, Kisha asione umuhimu wa masiku kama haya, kisha akawa ni mtu mwenye kuzurura au ni mtu mwenye kukaa hovyo tu, au ni jitu ambalo halielewi kwamba liko katika mwezi gani, lawezekana limekaa ovyo, halijali, halielewi, limo tu, halijui ni Muislamu au sio Muislamu, halijui ni la mambo gani ambayo ni ya muhimu ya kufanyika katika masiku haya. Ni msiba. Yaani wewe Muislamu leo waweza kukaa ukaketi nje, huna ulifanyalo, umekaa kazi yako wewe huoni la muhimu la kufanya, yaani kama kwamba hujui kwamba katika ulimwengu wa Kiislamu, katika siku niliyopo katika ulimwengu wa Kiislamu ni yapi ya maana mimi ya kuyafanya katika masiku matukufu kama haya. Yaani ni umma wa ajabu sana, umma wa Kiislamu. Yaani ni watu tumo katika mfumo ambao wallahi alazim ni msiba. Yaani unamuona mtu ni Muislamu kisha hana elewacho katika Uislamu wake. Hata mnasara wakati mwingine ana unafuu, kwa sababu akiona yafanyika ya Uislamu wakati mwingine huona haya, lakini Muislamu mwenyewe hata ile haya anaweza akaikosa. Wangapi katika sisi leo wanajua uzito wa haya masiku kumi? Ni wangapi katika sisi wamefunga katika haya masiku kumi? Ni wangapi ambao wanajua mangapi ya kuyafanya katika haya masiku kumi, kwamba nilitakiwa niamke vipi, nifanye lipi, kuna lipi la kufanya katika haya masiku kumi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwafunza umma wake huu ambao ni umma bora, ambao mpaka sisi leo tujivunia kuwa ni umma bora, ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba waliofanya umma ukawa bora namna ulivyokuwa katika zama za Bwana Mtume. Usistaajabu leo ikawa Waislamu wa hawa ambao hawajui wafanye nini, ndio ikawa mwanzo wa kuporomosha umma wa Kiislamu, umma ambao Qur'ani yenyewe ya usifu, umma ambao Qur'ani yenyewe yasema ni umma bora, mtume ambaye mtume mwenyewe ni mtume bora, dini ambayo dini yenyewe ni dini bora, na ubora wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kuifanyia bora, mtume mwenyewe kwa kuwa ni bora, dini yake ni bora, na Uislamu wenyewe kwa kuwa ni bora, na Waislamu wakawa ni bora. Lakini maajabu leo hawa Waislamu wasiokuwa na hisia na dini zao, hawaishi katika dini yao. Usishangae haya masikukuu pia hayana thamani. Tumsikie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akinena na masahaba katika masiku 10 ya Dhulhijja. Bwana Mtume anawaambia masahaba zake, ma min ayyamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Bwana Mtume anawaambia masahaba zake, hakuna masiku ambayo mtu atafanya jambo jema likawa siku akawa amefanya jambo jema katika masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kufanya jambo bora, kufanya wema katika mwezi wa Dhulhijja, katika masiku 10 ya Dhulhijja. Ikiwa wewe unatafuta wakati ambapo nikifanya jambo jema lamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Bwana Mtume anasema hakuna masiku ambayo mtu akifanya jambo jema umvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ule wema wake aliofanya, kama mtu kufanya jambo jema katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Haya, sasa kawatizama wanafanya nini Waislamu? Watizama wanafanya nini? Wanajishughulisha na hayo mema ambayo Bwana Mtume asema kwamba kufanya jambo jema katika masiku haya, hakuna masiku ambayo yakifanyika ndani yake jambo jema humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama masiku haya. Wayafanya, au badala yake wakati mwingine wafanya hata ya uovu ndani yake, au wakati mwingine wafanya hata mambo yasiokuwa na maana. Kisha Muislamu asema la ilaha illa Allah, hujulikana ni binti wa Kiislamu, ni kijana wa Kiislamu, kisha mpuuzi mfano wake katika Uislamu wala hakuna. Afanya mambo yasiokuwa ya maana, Yani hayuko, haeleweki kuwa Muislamu au sio Muislamu, lakini ukimtizama dhahira Muislamu, lakini hana jualo, maskini ya Mungu hana hajualo. Ye kijana hutembea tu kisha ulala na kuamka, haelewi huyu kijana huyu, hajui leo yuko katika siku gani, hajui atakiwa afanye nini katika masiku haya ya muhimu, hajui. Kisha kijana wa Kiislamu, mkijana amekaa ala mirungi, hana lolote analolifanya la maana, ye usiku wala gati, ala mrungi tu, kisha akafanya na mambo ambayo hayana maana, akakaa ndani yake akasengenya, akakaa ndani yake akafanya vitu vya kipuuzi. Muislamu kijana aitwaye wa Kiislamu, huyu kijana hebu mkae mfikirie, muone namna alivyo kweli. Katika siku kama ya leo ndio hivi, ni siku yake anayemaliza, siku yake anayemaliza kwa gati mirungi, siku yake anayemalizaje kwa kusengenya, siku yake anayemalizaje ambayo masiku Bwana Mtume anasema hakuna masiku ambayo mtu akifanya jambo jema Mwenyezi Mungu huvutika kama kufanyika katika masiku 10 ya Dhulhijja. Watu wako kule wanajishughulisha na Mwenyezi Mungu, watu wako katika ibada ya hija. Masahaba Bwana Mtume wakamshangaa Bwana Mtume, yaani haya masiku 10 yana ubora gani kiasi hicho? Masahaba wakamuuliza, kwa sababu masahaba katika vichwa vyao wana mambo bora ambayo wao wakiyaona haya bora zaidi. Wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qalu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, yani wataka kutuambia hata ambao wale wako katika vita wanapigania dini ya Mwenyezi Mungu, wako tayari kufa, wanakufa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, wanakatwa mikono kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanakatika miguu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Yani wao pia, yani hata jihadi pia haifikii masiku haya, hata jihadi haifikii masiku haya 10 ya Dhulhijja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawajibu masahaba zake, wala jihadu fi sabilillah, wala atakayeingia wala kuingia vita katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuifia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakufikii masiku 10 ya Dhulhijja. Bwana Mtume akasema isipokuwa nani? Vita vya design gani? Akasema ukitaka vita hivyo vilingane na masiku 10 ya Dhulhijja, akasema ni kufanya hivi, akasema illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, akatoka mwenyewe akaingia vitani, na hakutoka mwenyewe wa malihi, na akatoka na mali yake yote, akakusanya mali yake yote, akaamua mali yake yote ile anaenda kutumikia vitani, atoke yeye mwenyewe na atoke na mali yake yote, asibakize mali yake yote elekee nao vitani. Falam yarji'u min dhalika bishay, kisha akaenda akapigana katika vita na akarejea hamiliki hata hana chochote tena, kafilisika kabisa. Huyo vita atakayekuwa amefanya jihadi kwa mfumo huo, atakayekuwa amefia dini ya Mwenyezi Mungu, kaingia kupigana vita katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa kiwango hicho, huyu kidogo tukio hili kidogo, jihadi hii ndio inafikia nini? Yale masiku 10 ya Dhulhijja. Utoke wewe mwenyewe kwenda kupigana, utoke na mali yako yote, uhakikishe ubakizi kitu yote, kisha na kule sio urudi na mali, uhakikishe na imekwisha kabisa, urudi mweupe pe. Basi jihadi ya namna hiyo ndio itakuwa yalingana au at least yalingana kidogo, waweza kukompea na haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kisha bado vijana wa Kiislamu hayaoni haya, haoni kwamba wale wanaopigana jihadi, yeye lau akatumia fursa ya haya masiku 10 kufanya jambo jema, katika masiku haya 10 ni jambo la kumvutia mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata wale wanaopigana jihadi. Kisha wako hawayaoni.
Lakini masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakajifunza mengi katika ya kuyafanya katika masiku haya ya Dhulhijja. Kwenye haya masiku 10 mambo gani ya kuyafanya? Pengine tukamlaumu kijana wa Kiislamu tukasema hawajualo, hakufikiwa kwamba afanye nini, kwamba yeye atakiwa afanye nini kijana wa Kiislamu. Hakuyatafuta maskini ya Mungu, hakusoma uzuri, hayakupraktiziwa katika nyumba yao, hayakuwa katika malezi yao, kuhamasishwa katika masiku 10 haya Dhulhijja, hayakufunzwa katika nyumba yao umuhimu wa siku 10 ya Dhulhijja, wakayaepuka yasiyofaa, kisha wakafanya yafaayo Mwenyezi Mungu. Sasa yapo mambo ya kufanya katika masiku haya 10. Katika miongoni mwa mambo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia masahaba zake, ma min ayamin a'zam 'inda Allahi ta'ala wala ahabbu ilayhi min al-amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Anasema hakuna, ni kweli, hakuna mambo ambayo katika mambo mema yakafanywa katika masiku 10 ya Dhulhijja yakamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuyafanya hayo mambo mema katika masiku haya 10. Ni yapi ya muhimu ya kufanya? Bwana Mtume akasema faakthiru fihinna, zidisheni katika hayo masiku 10 mina tahlili, kuleta tahlili. La ilaha illa Allah, la ilaha, leteni tahlili. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Leteni tahlili. Hili ni jambo la muhimu la kufanyika. La kwanza, kuna thawabu kwa ambaye atakayeleta at-tahlil akasema la ilaha illa Allah, ana malipo anayolipwa kwa kukaa chini tu akashika tasbihi akafanya tahlili. Sio kijana wa Kiislamu una tasbihi una lolote ukafanya mambo ya kipuuzi, kumbe pana mambo ya muhimu ya kufanyika katika masiku haya. Wewe kukaa kuleta tahlili baada ya swala, leta tahlili. Hayo mambo muhimu ya kuyafanya. Kisha akasema jambo lingine, watakbir, ni kule kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbir katika masiku haya 10 ya Dhulhijja, haya ni mambo ambayo kijana wa Kiislamu anatakiwa akamatane nao, vitu vya kufanya, sio kukaa bila cha kufanya au kufanya mambo yasiyokuwa na maana. Watahmidi, na kule kuleta alhamdulillah, ile kilma ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah ni muhimu. Mmoja wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aitwaye Ibn Umar. Ibn Umar sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu wao walikuwa ni mbinu wataka thawabu. Tazameni vijana wa Kiislamu wakati huo, Ibn Umar ni kijana katika vijana wa Kiislamu, lakini ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakawa wanataka thawabu za kutumia haya masiku 10, haya masiku 10 ya Dhulhijja, wakiangalia kuweza kufaidika vipi na haya masiku 10 ya Dhulhijja. Sio mimi na wewe hatuna kuyafikiria ya maana mno ya kustafidi na kufaidika katika masiku haya. Tizama masahaba vijana wa kisahaba Bwana Mtume, namna walivyokuwa vijana wale, walivyoleleka vijana wale, walivyoleleka na Mtume, walivyolelewa na Mtume, walivyoishi na Mtume wao, walikuwa na mambo ya kuyafanya. Mtume akisema jambo hupractice. Sasa Ibn Umar sahaba huyu akaangalia, ye aweza vipi kustafidi? Ye mwenyewe ilikuwa yamtosha. Ibn Umar yeye mwenyewe alikuwa afanya tahlil, la ilaha illa Allah. Ye mwenyewe alikuwa akileta takbir, Allahu akbar. Ye mwenyewe ilikuwa aleta tahmid, alhamdulillah. Yote alikuwa yafanya, lakini akaona haimtoshi ni kufanya mwenyewe, kulefanya nyoradi hii peke yangu haimtoshi. Akaona nitatumia njia gani kuchuma thawabu. Sasa Ibn Umar akaongea na mwenzie, Sahaba mwenzake akamwambia tutumie fursa. Fursa gani? Sikilizeni. Ibn Umar ikawa yeye na mwenzake katika masahaba yakhurujani ila suq, wanatoka wanaenda sokoni katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Ibn Umar atoka na mwenzake katika sahaba waenda kutafuta namna ya kustafidi na masiku 10 baada ya wao kuyafanya yale ambayo Bwana Mtume ameonyesha ni ya muhimu kuyafanya. Wanaenda sokoni, tazameni, na waende msikitini, kwa sababu wanajua wale waliokuwa msikitini watayafanya tu. Akishakuwa msikitini la ilaha illa Allah atafanyaje? Ataleta. Ambaye yuko msikitini takbira atafanyaje? Ataileta. Ambaye yuko msikitini atahmid atafanyaje? Ataileta. Haya yote yanapatikana msikitini. La ilaha illa Allah itapatikana msikitini. Allahu akbar itapatikana msikitini. Alhamdulillah itapatikana msikitini. Sasa wao wakaona tukienda msikitini tupate kitu. Kwa hiyo cha msingi tupate kitu, twende sokoni. Kwa hiyo wakawa wao wakatoka wakaenda sokoni. Walipofika sokoni fi ayami al-ashr, haya masiku 10 haya ya Dhulhijja, walipofika sokoni wakaanza yukabbirani, wakaanza kutia takbira wako sokoni, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanazunguka sokoni hapo, Ibn Umar na mwenzake katika masahaba wanazunguka sokoni, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakati wakapiga hizo takbira, wamebuni mbinu, kisha nyuma yake wayukabbiru nnasu bitakbirihima, kisha na watu wakaona wakafuatilia nyuma na wao watu. Kwa hiyo wakipiga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, watu nyuma na wao sokoni, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo watu wakawa wafuatisha ile takbira yao ambayo wao wenyewe wanapiga. Kwa hiyo na wao ikawa ile takbira yafatishwe ile takbira yao. Kwa hiyo utaona kwamba umuhimu wa haya mambo yanaelekeza Mtume. Kwa hiyo sahaba huyu Ibn Umar akaamua yeye kustafidi. Katika miongoni mwa faida ni kwamba akaenda sokoni, kisha akawa anapiga takbira na watu wapiga takbira nyuma yake. Katika masiku haya 10 ya Dhulhijja, kisha pana na siku bora zaidi ambayo ni katika masiku 10, pana na siku ambayo ni bora zaidi kuliko haya masiku 10 tena. Tumesema masiku 10 ni bora na Mwenyezi Mungu kaapa kwa masiku 10 haya. Lakini katika hayo hayo masiku 10 kuna siku bora ambayo ni bora zaidi kuliko masiku hayo mengine 10. Nayo pia ni muhimu kuifahamu siku hii. Kwa hiyo mkitoka kajitahidini kutumia haya masiku 10 kwa ujumla tulivyotaja, na mambo ya maana ya kuyafanya ni kufanya nyoradi, na nyoradi zenyewe ni la ilaha illa Allah, nyoradi zenyewe ni Allahu Akbar, nyoradi zenyewe ni alhamdulillah. Haya ndio ya muhimu kayafanya. Kisha pana funga ya kufunga kwa wale ambao watakaojaliwa kufunga. Sasa hapa pana siku nyingine ambayo ni ya muhimu ya kuizingatia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawafundisha masahaba zake, akawaambia, ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmin Arafa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba zake, na katika masiku 10 ya Dhulhijja, ma min yawmin, hakuna siku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma min yawmi akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nar, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu huwachomoa watu motoni kama siku moja tu. Jamani, kuna siku watu huchomolewa motoni. Wewe umeandikwa katika watu wa motoni, huna lolote, uswali, si uswali wewe, wewe uswali wewe, huna lolote ulifanyalo katika yale unayoamrishwa na Mwenyezi Mungu, huna wewe katika mfumo wa maisha yako yote, hakuna unayo ya Mwenyezi Mungu yanayokutawala katika siku yako. Sasa Wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandika katika watu wa motoni, kuna siku ambayo watu huondolewa, huenguliwa, hutolewa, hufanywa sio katika watu wa moto, huondoshwa kuandikwa katika watu wa moto, ameandikwa kaondoshwa kuwa katika watu wa moto. Siku hiyo siku gani? Sasa Bwana Mtume anasema kama kuna masiku ambayo watu huondoshwa katika moto, majina yao hufutwa, ni katika watu wa motoni. Kama kuna siku hiyo Mwenyezi Mungu huwatoa watu motoni, basi hakuna siku Mwenyezi Mungu huwatoa watu kwa wingi motoni ni yaumi Arafa, kama siku ya Arafa. Katika masiku 10 kuna siku ambayo watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatoa watu motoni kwa wingi. Umeandikwa wewe katika watu wa motoni, basi siku ambayo Mwenyezi Mungu watu wale huwatoa kwa wingi, huwatoa kwa wingi kwenye moto ni siku ile ya Arafa. Majina pale humolewa, bwana fulani umeandikwa min ahli nari, Mwenyezi Mungu anakuchomoa, sio katika watu wa motoni. Kuna watu pale huenguliwa, kuna watu huondoshwa wasiwe katika watu wa nini, wa motoni. Siku gani hiyo? Siku ambayo Mwenyezi Mungu huwatoa watu kwa wingi katika moto, huwaondosha majina yao kuwa ni watu wa motoni, hufuta majina yao yasiwe katika watu wa motoni, ni siku ya Arafa. Anasema ni siku ya Arafa. Ndugu zangu, siku ya Arafa ni siku ya 9, na hapa nitazungumza kidogo. Siku ya Arafa ni siku ya 9. Muislamu, lala utakavyolala, lakini ukumbuke kuna siku ambayo katika ya masiku 10 Mwenyezi Mungu huwaondosha waja wake kuwatoa katika moto. Lima la takunu anti, kwa nini usiwe wewe? Kwa nini usiwe wewe? Wewe na wingi wa madhambi yako na ukubwa wa madhambi yako na mambo yako ya kifedhuli na mambo yako ya kipuuzi, kwa nini usiwe wewe wa kuanguliwa katika moto, wa kuondoshwa jina lako katika watu wa motoni? Sasa mkumbuke kwamba pana siku hii ni siku ya muhimu sana ambao waja wa Mwenyezi Mungu huondoshwa katika moto. Kisha siku hiyo napo pia pakawa na dua maalum. Tafuteni dua ya kusoma siku hiyo watakapokutoka katika moto. Katika hiyo siku ya Arafa pana dua pia maalum. Dua hiyo maalum ni muhimu kuisoma sana. Huenda pengine dua hiyo ndio chanzo cha wewe kuanguliwa, kuondoshwa katika watu wa motoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia masahaba zake, afdalu duai duau yaumi Arafa, dua bora kabisa ya kuiomba ni ile dua ya Arafa. Kwa hiyo tuijue, ikiwa kuna dua bora ya kuisoma hiyo siku ya tarehe 9, hiyo siku ya Arafa, dua bora ya kusoma ni ile dua ya Arafa, ambapo Bwana Mtume anasema wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na hakika dua bora tulikuwa tukiiomba, nikiiomba mimi na mitume waliokuwa kabla yangu. Dua gani hiyo bora? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Dua ni sentensi moja tu. Dua bora ya kusoma siku ya Arafa bwana ni ile dua ambayo Bwana Mtume anasema maneno bora tuliyowahi kuyanena mimi na mitume waliokuwa kabla yangu ni kule kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Haya ndio maneno bora ambayo tumewahi kunena, mimi nimeyanena na mitume waliokuwa kabla yangu. Na hiyo ndio dua bora ya Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Hiyo ndio dua bora.
Kwa hiyo usipate tabu siku ya Arafa. Nataka dua ya kuomba. Dua ya kuomba siku ya Arafa ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Kisha mbali na dua, pana jambo jingine ambalo la muhimu sana kulifanya siku ya Arafa. Pana jambo la muhimu, nayo ni nini? Nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam suila anhu, ameulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an saumi yaumi Arafa, ameulizwa kuhusu funga ya Arafa. Na hapa jamani, tuna tatizo sisi katika Uislamu, nalizungumza watu leo sasa hivi, na wengi wametega masikio yenu, na mimi najua wamekuwa makini kuwasikiliza, kwa sababu ni sehemu kila mtu ataka kuifahamu vizuri. Jambo la kwanza, watu wameikhtilafiana katika suala la Arafa, funga ya Arafa. Mpaka kuna rafiki yangu mmoja jana akizungumza naye ananiambia, kweli mimi katika ibada ya mwezi wa Ramadhani mimi kweli niko na watu wengine tufuata mwandamo wa nchi, lakini swala la Eid al-Adha na swala la Arafa, mbona swala liko wazi Sheikh? Hiyo siku ya Arafa, funga ya Arafa yafungwa gani? Yafungwa siku gani? Siku ya Arafa. Na kufungwa kwake siku ya Arafa ni kwa watu wamesimama katika milima ya Arafa. Sasa wewe shekhe waniambia watu wamesimama kisimamo cha Arafa, kisha wewe waniambia eti siku ile watu wamesimama kisimamo cha Arafa sio siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni baada. Hapa kidogo shekhe mtatanisha hapa pagumu, na hapa ni msingi na mimi mwelewe. Hadithi za Bwana Mtume zote zilizozungumzia mambo ya Arafa zieleweni vizuri, kamateni vizuri. Hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya ibada ya hija, ambayo ibada ya hija Bwana Mtume ameifanya mwaka wa 9. Ameifanya ibada ya hija mwaka gani? Mwaka wa 9 ndo amefanya Bwana Mtume ibada ya hija mwaka wa 9 Hijiria. Kwa hiyo hapo nyuma maana yake pana miezi ya Kiislamu ilikuwepo ikitumika kabla ya ibada ya hija. Hadithi zote za Bwana Mtume hajawahi kuzungumza, wala hakuna hadithi inayosema funga ya kisimamo cha Arafa. Hakuna hadithi ya kisimamo cha Arafa. Hakuna funga ya kisimamo cha Arafa. Pana funga ya siku ya Arafa. Na siku inatafutwaje? Siku inatafuta katika kisimamo au siku inatafuta katika tarehe? Siku hutafutwa katika tarehe. Mimi nitatafuta, Bwana Mtume amesema siku ya Arafa, hajasema kisimamo cha Arafa, wala hakuna hadithi Bwana Mtume anasema watu wakisimama Arafa na nyinyi mfunge Arafa. Lao ingelikuwa pana hadithi hiyo, basi ingelikuwa pana mtihani. Kwa nini? Kisimamo cha Arafa watu wanasimama saa ngapi? Kisimamo cha Arafa watu wanasimama baada ya dhuhuri. Saumu ya Arafa inaanza saa ngapi? Saumu ya Arafa inaanza alfajiri. Lau kama kisimamo kinatakiwa kisimamo watu wafunge kwa kusimama mahujaji Arafa, maana yake walitakiwa funga ya Arafa waifunge baada ya dhuhuri, kama ambavyo mahujaji husimama Arafa baada ya dhuhuri. Kwa hiyo funga ilikuwa haina haja ya kuwa kutoka alfajiri mpaka magharibi. Ilitakiwa funga ile iwe toka pale watu wanakwenda kusimama Arafa mpaka alfajiri, kwa sababu kisimamo cha Arafa kinawapeleka mpaka alfajiri, adhuhuri mpaka alfajiri. Lakini funga ya Arafa inakutoa alfajiri mpaka magharibi, ni siku tofauti. Sijui tumeelewa? Kwa hiyo hakuna funga ambayo kwenye kuchanganyana ni kwamba ni funga. Mtizameni mmoja wanazuoni na kupeni ushahidi mzuri. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika maulama wakubwa Katika mji wa Maka katika zama zake. Sheikh alikuwa katika amemzidi mpaka yule mufti wa Maka katika knowledge, amemzidi sana. Aliulizwa, amelijiliwa na watu katika mji wa Maka, wakamuuliza, wakamwambia, sisi tuna ikhtilafu katika mambo ya mwandamo. Mfano sisi hatuko katika mji wetu sasa. Mfano walikuwa Kuwait wale mabwana, sasa walikuwa Kuwait, kisha sisi asili yetu ni wa Tanzania. Sasa wakamuuliza shekhe, wakamwambia, ikiwa sisi tunatakiwa kufunga tukiwa katika mji wa Kuwait, je, tutafunga kwa kufuata mji wetu wa asili au tutafunga kulingana na mji tuliokuwepo wa Kuwait au tutafunga kwa kulingana na mji wa Saudia? Tunatizama kwa Maka, wanamuuliza nani? Wanamuuliza shekhe. Wakati huo pana mufti pale Maka, lakini mufti mwenyewe yule wa Maka hata elimu yake hatuzungumzi. Maulama wa mufti wa mufti wa Maka hawasemi tu wafate wao, hata wao hawana fatwa hiyo, hawana fatwa hizo. Ila nitakapokupigieni tu mfano kwamba mwanazuoni huyu yeye anasema nini, aliwajibu nini? Akamwambia hivi, ikiwa ni hivyo, nyinyi mtafunga kulingana na mwandamo wa mji mliokuwepo. Jamani, sineni Kiarabu ili watu wasije kusema ile sija nikakatisha katisha na Kiswahili moja kwa moja. Akawajibu akawaambia, nyinyi mtafunga kulingana na pahala mliopo, mji mliopo. Nyinyi mko Kuwait, basi mtafunga kulingana na mwandamo wa Kuwait, hata kama ikiwa mwandamo huo wa Kuwait utaafikiana na mji wenu wa asili, yani Tanzania, au utakhalifiana na mji wenu wa asili Tanzania. Kisha akamwambia, wakadhalika yaumu Arafa, na ndivyo ilivyo pia siku ya Arafa. Siku yenu ya Arafa iendane na muandamo wa mwezi wenu. Mtakapofuata muandamo wa mwezi wenu, ule mwezi mliopo katika mji huo, imkaona muandamo wenu umekufikisheni Arafa ni siku fulani, basi ndiyo siku ya Arafa kwenu. Kama ambavyo kwa wengine siku ya Arafa kwao ni kutokana na muandamo wao. Na lau ingelikuwa hivyo kwamba Arafa, funga ya Arafa yatokana na kisimamo cha Arafa. Sasa hivi kwetu sisi hapa Tanzania, sasa hivi kwetu ni usiku, si usiku kwetu. Lakini nenda, usiende mbali, nenda Canada. Canada sasa hivi kwa wanaamka asubuhi. Canada sasa hivi wanaamka asubuhi. Kwetu sisi ni usiku Canada. Ikiwa funga ni kwa sababu wamesimama Arafa, hawa watu wa Canada wao funga yao itakuwaje? Watapata thawabu ya funga ya Arafa ikiwa funga ni kisimamo, kwa sababu watapishana. Watu wa Saudia kwao ikiwa sasa hivi ni usiku, kesho wanaamka kwa ajili ya kusimama Arafa, wale wanalala. Sasa wafunga usiku, funga ya Arafa funga usiku, au tumeambiwa hata kama tukibishana kila mtu afunge kivyake. Sasa funga hii haitazami kisimamo, na ndio makosa hapo ndipo tulipojengewa, na makosa yameanzia hapo, na tumewekewa katika vichwa vyetu mambo ya kuchanganya kwamba je, funga ni kisimamo au funga ni siku? Jamanini, katika hadithi zote za Bwana Mtume funga ni siku ya Arafa na sio kisimamo cha Arafa. Tunafunga uanza ile siku ya Arafa kulingana na muandamo wa mwezi wako. Hiyo ni nukta muhimu ambayo nitaka kuizungumza katika mada hii. Kwa hiyo funga ya Arafa sio kisimamo, ni siku. Na ndio maana katika hadithi hapa Bwana Mtume aliulizwa alipowahimiza masahaba zake kufunga siku ya Arafa, aliulizwa an saumi yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, sio an saumi wuqufina Arafa.
Sio funga ya kusimama Arafa. Hajaulizwa an saumi yaumi Arafa, ameulizwa, hajaulizwa an saumi wuqufi Arafa, ameulizwa an saumi yaumi Arafa. Hajaulizwa funga ya kisimamo cha Arafa, bali Bwana Mtume ameulizwa funga ya siku ya Arafa. Kwa hiyo hakuna funga ya kisimamo ya Arafa cha Arafa, bali kuna funga ya siku ya Arafa. Faqala Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaizungumzia hiyo funga ya Arafa akasema, yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, kwamba funga ya Arafa humfutia mtu madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Funga ya nini? Ya Arafa. Yani funga ya Arafa ukuondoshea madhambi ya mwaka uliopita, mwaka ujao. Kwa hiyo hebu tazama umuhimu wa funga nini ya Arafa. Na ndio maana Bwana Mtume akawauliza masahaba zake, vipi kuhusu funga ya Arafa? Sasa katizame usikosee, kwa sababu ukikosea maana yake wewe utafunga siku sio ya Arafa. Sasa katafute funga ni ya siku ya Arafa. Je, siku ya Arafa kwako wewe ni ipi? Ni ile siku ambayo yatokana na muandamo wako na haitokani ni kisimamo cha nini? Cha Arafa. Na Bwana Mtume ameulizwa funga ya siku ya Arafa na hakuulizwa funga ya kisimamo cha nini? Cha Arafa. Hakuna funga ya kisimamo cha Arafa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana kutumia fursa katika masiku haya, na nikazie sana usipitwe fursa ya siku ya Arafa. Ukipitwa na fursa ya siku ya Arafa, umekosa mambo mengi sana, umepitwa na mambo ya maana sana, umepitwa na mambo ambayo yalikuwa ni ya muhimu kwako wewe kuyafanya. Umepitwa na siku ambayo ulikuwa upate mambo ya maana sana, lakini mambo yale yamekupita. Kwa nini? Kwa sababu hukujua siku sahihi ya kufunga siku ya nini? Ya Arafa. Kwa hiyo hii ni nukta muhimu. Kwa hiyo mkitoka tambueni kwamba funga yetu ya Arafa mnaenda kuifunga kulingana na siku ya Arafa, na hamwendi kufunga funga zenu kutokana na kisimamo cha Arafa. Hakuna hadithi za zungumza kufunga kwa kisimamo, bali hadithi za zungumza kufunga kwa siku, kufunga kutokana na siku ya Arafa, ambapo sisi siku ya Idi, siku ya Arafa kwetu sisi itakuwa Jumapili. Siku ya Arafa kulingana na mwanadamu ni Jumapili, kwa hiyo Idi yenyewe itakuwa ni Jumatatu. Kwa hiyo ni muhimu sasa wewe kujiandaa kuanzia sasa kwamba kuna funga muhimu ambayo watakiwa kuifunga, nayo ni funga ya nini? Ya Arafa. Lakini kabla ya kufikia masiku ya Arafa, ni muhimu sasa kuyatumia haya masiku. Tumesema mambo muhimu ya kuyatumia mambo matatu. Funga ni muhimu katika masiku haya, lakini pana mambo ya muhimu ya kuyatumia vizuri. Tumia vizuri katika kufanya dua. Fanya dua, leta kwa wingi atahalilu la ilaha illallah, leta kwa wingi takbir Allahu akbar, leta kwa wingi kumhimidi Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ambayo yatatufaa sana na yana msaada na sisi katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo kwa haya machache, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nad'u ilayka bidawlatika karima tu'izzu biha al-islam wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa tad'una biha min at-ta'ati ila ta'atik wal-qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah ila arwahi al-mu'minina wal mu'minat. نهدي لهم سورة المباركة الفاتحة.